Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo.
Diamond sasa anashuka kama unavyoona, Simba Platinum anashuka, Chibu D, Chibu Dangote, Diamondplatnumz, Simba, msanii namba liwani, msanii namba liwani kwenye muziki wa Tanzania anashuka sasa, Simba Bin Laden, Baba Tifa, Baba Nilan ya, na mashabiki wa Diamond wakiwa wamejitokeza, lakini Diamond akiongozwa na kaka yake ambaye ni DJ RDJ.
Sawa? Msanii brand. Umenielewa? Sio msanii unakuwa hivi kama unaumwa, msanii gani unakuwa hivi? Baba msanii muonekano, wewe mwenyewe hebu haraka haraka Alikiba atoke hapa, Mondi atoke hapa. Wewe utaanza kutupa macho kwa msanii gani wa kwanza?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atoke hapa, Mondi atoke hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamondplatnumz Simba Chibu D? Umeona? Msanii muonekano. Sawa? Kuna huyu nani, usikiza nikwambie. Kuna huyu hapa nani Davido, mwangalie Davido. Sawa, hapo kijiji kidogo tu hapo Nigeria. Kule mbele kwenye kuna Chris Brown. Si umeona yule? Kuna huyu hapa Lil Wayne, si unaona? Kuna feature. Wasanii wanatakiwa wawe kama vile, si unaona mwenyewe hata ukienda mbele wanyama wale. Wasanii ndio wanakuwa kama vile kina Drake wenyewe, si umeona mfano? Msanii nini? Muonekano. Hata Ronaldo mwenyewe si unamuona mazoezini akiingia, unamwonaje Ronaldo? Kwa hiyo msanii anataka vile, msanii anatakiwa awe na brand. Msanii kwanza brand. Kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii. Kila mtu anamwangalia yeye. Sasa sio msanii hivi, msanii hivi, msanii hivi, wewe msanii gani wewe? Msanii kana naumwa bwana, msanii hivi, kila muda msanii hivi, msanii gani? Msanii brand, msanii kioo cha jamii, watu wanakufuatilia. Sawa, kwa hiyo hao wanaongea ongea tu baba. Asikudanganye mtu, Diamond anatisha, Diamond ana hela. Magari Diamond ya kwake kanunua mwenyewe kwa pesa zake. Watu wanasema Mondi kazima, gari hajazima. Msanii ana hela, hao wanaongea Mondi ana hela.
Mzee wa kamata.
Mzee wa kamata, sawa, ana hela, hao wanaongea ongea tu. Angalia chupa na Wiz Khalifa afu mwenyewe utaniambia. Konde Boy kama Konde Boy au vipi? Walikopo hakuna mtu yoyote anayemfahamu. Alikuwa hana maisha yoyote.
Konde Boy.
Konde Boy alikopo hana chochote.
Ah bwana wewe acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia Konde Boy alikopo hana hata pa kulala. Kwa hiyo Konde Boy kama Konde Boy kapata msaada, asimponde Mondi. Sawa?
Ni kwamba anamponda akaongea ukweli.
Yeye kupewa milioni 4 sawa, hiyo pesa nyingi sana.
Wewe unaweza kupewa milioni 4.
Mimi nakubali. Mimi napewa milioni 4, nalala sehemu nzuri, nakaa sehemu nzuri, napewa gari, kila kitu. Wewe bado una shukrani gani? Tu alafu unasema oh Diamond ananinyonya, Diamond hivi, Diamond kamsaidia. Yaani Diamond kamsaidia kamfikisha mbali. Sema yeye Konde Boy anaamua yule jamaa kumtolea tu maneno makashfa, maneno mabaya, kumsanifu, kumponda, lakini yeye Konde Boy mpaka hivi leo anafahamika, watu wanamjua. Sawa, karibuni nusu ya hii hapa East Africa inamjua kupitia Simba Bin Laden Mondi. Afu ana kazi tu ya kusema sijui nini, sijui Mondi hiki, sijui Mondi hivi. Yeye anaamua tu kumchafulia Simba kama Simba.
Nipe mkono tushindane kiuchawi.
Hiyo hapo, yani hiyo hapo nipo mkono tushindane yeye baada nani? Baada ya huyu Harmonize, baada ya Mondi kuna huyu dogo mbona anaongea sana maneno mengi sana, anajigamba sana. Wewe unaona Simba? Simba mpaka Simba kaamua kufunguka kama vile. Kaona yule mtoto anaongea maneno mengi, afu yeye Simba anaga hizo. Yeye Simba unakuta yule mtoto wa Kimakonde anaongea, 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 yeye anatulia. Lakini Mondi mpaka kaamua vile kaona huyu mtoto mdogo, yani kaamua tu dogo kama dogo, ngoja nimtie madongo, naye kaamua afunguke kama vile kaona huyu dogo anaongea kila siku, dogo anaongea kila siku. Hakuna cha uchawi, Konde mshamba tu, Harmonize bado mshamba, yule Makonde bado mshamba tu.
Ah, mzee wa ticha.
Yaani bado mzee wa ticha bado mshamba tu, hamwezi Simba kwa lolote lolote. Yaani hamwezi kitu chochote.
Wewe unaweza kuvumilia figisu? Figisu unaweza kuvumilia?
Figisu wapi?
Unaweza kuvumilia mabaya ambayo unatendewa?
Mabaya wapi? Simba anafanya mazuri, afanye mabaya yote. Mtoto bado mshamba, Konde Boy. Ana alikopo afahamiki kwa chochote. Simba anamchukua, anamlea, anamkuza, anamtia hela, pa kukaa, pa kula vizuri, lakini dakika ya mwisho anaanza anamkanyaga Simba.
Simba hamwezi kwa chochote. Yaani Simba kama Simba hamwezi kwa lolote. Simba yani ndo mziki kila kitu. Mimi kila siku nakwambiaga, mimi nafanya interview nayo mara kibao. Sawa? Konde Boy bado mshamba, hamwezi kitu chochote. Simba sio mtu mzuri kila siku. Baba we kanawe, bado Konde Boy hamwezi Simba.
Ngoja, unapokuwa unaona figisu kama hivi, inasemekana kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz ana wivu sana. Yaani wivu unamsumbua sana Simba. Simba na wivu sana.
Simba ana wivu kwa mtoto kamlea mwenyewe.
Simba na wivu ndio.
Mondi hana wivu wowote, yani Simba hana wivu wowote isipokuwa yule dogo ana vitu vya kushindana. Dogo hamwezi Mondi. Yaani dogo hamwezi, yani hamwezi kivyovyote Mondi. Hilo mimi kila siku nalipinga.
Sasa mbona inasemekana kwamba Konde Boy nyota inang'aa sana ndio maana Mondi anachukia.
Konde Boy? Konde Boy hana lolote, yani hana lolote, mimi nakwambia hana chochote. Yani hamwezi Simba hata kidogo. Yani hamwezi Simba hata siku moja, mimi nakwambia hivyo. Yani hakuna cha uchawi, hakuna cha nini, hamwezi Simba, yani hamwezi kwa lolote.
Wewe Konde Boy katunga haya maneno.
Konde Boy yeye anawaza tu akikaa, anatafuta kiki. Nitafutaje kiki ndo kama hivyo.
Acha mambo yako.
Kweli.
Yaani Konde Boy atafute kiki.
Anatafuta kiki Konde Boy, mimi nakwambia hamwezi Simba kwa chochote, hamwezi Mondi.
Tembo atafute kiki.
Tembo anatafuta kiki.
Mimi hapana bwana.
Anatafuta kiki, hamwezi kwa chochote. Mondi Marekani huko kaenda kakaa miaka mingapi? Lakini unakuta ile akirudi hapa yuko fresh. Umeona? Mondi ataweza kumloga nani Tanzania hii? Mondi kama Mondi hawezi mtu yote kumloga, sio kimziki, sio kipesa, sio kwa kutembelea magari ya kifahari, kwa kuishi vizuri, kwa watoto wakali.
Sio figisu hizi sasa.
Figisu, Mondi amfanyie dogo figisu. Mondi anafanya mziki kama mziki, yeye hafanyi figisu yoyote. Mondi anapambana yeye kama yeye na hali yake, hana figisu yoyote.
Lakini Harmonize ni mtu mzima, Harmonize ni mtu mzima yule, hawezi kudanganya. Alichoongea.
Nani Harmonize?
Hawezi kudanganya Konde Boy.
Hamna, Konde Boy yeye bado, yani Konde Boy kwa Simba bado anatakiwa ajipange sana. Hamwezi Simba kwa chochote. Yaani anatakiwa bado ajipange, hamwezi Simba kwa lolote, yani hamwezi. Simba bado yuko vizuri. Yani Simba kama Simba bado. Simba anaweza akatoa asitoe ngoma hata mwaka mzima na bado akaishi. Sio kama wasanii wengine kina Alikiba. Wakitoa kialbamu oh, kimeshapotea mpaka dakika hii hapa akifahamiki. Ndo kama kina Konde Boy. Albamu yenyewe ishabuma, hamna chochote. Albamu ya Konde Boy ishabuma, hamna chochote, kaenda tu Marekani, kaenda kutembea tembea tu mji, karudi hapa basi. Hamna chochote. Kichwa, yani mimi sijaona chochote.
Mzee wa high school.
Hamna lote, hamna lote. Skulu yenyewe imebuma ile. Si umeona ishabuma?
Sasa hebu niambie vita hii itafika wapi? Vita hii inaelekea wapi?
Simba kama Simba. Simba hana vita na mtu yoyote. Simba mtu mkubwa wa mwezi, ila isipokuwa kuna watu wanamfananisha nani? Diamondplatnumz na Konde Boy mshamba. Konde Boy bado mshamba, yule bado dogo bado mshamba, mwezi Mondi kwa chochote. Mondi msanii mkubwa East Africa yote, sawa? Yaani Mondi msanii mkubwa. Huyo nani bado mshamba tu. Harmonize bado hamwezi Mondi kwa lolote. Diamondplatnumz ana hela, mimi nakwambia ni msanii wa kwanza yule, ndio mwenye pesa yule. Afu wasanii wengine hao Alikiba, sijui Harmonize, sijui nani, hao wote ndio wanafuatia, wasanii wote wanafuatia yule msanii ana hela.
Wewe Mondi na pesa zile ambazo alikuwa anakula kula kule kwa Konde Boy.
Nani?
Mondi.
Mondi?
Zile hela ambazo alikuwa anachukua kule kwa Konde Boy.
Sasa si mkataba, watu tunaangalia mkataba, si makubaliano.
Kwa nani alibugi kati ya Mondi na Harmonize?
Harmonize ndo alibugi. Yeye ana kazi analalamika, oh sijui mimi nanyonywa, sijui nina nini. Unanyonywa wapi? Huo mkataba umekubali mwenyewe. Unaona hata Rayvanny mwenyewe pale kakubali mwenyewe kusaini mkataba ndani ya miaka 10. Kwa hiyo akitaka kutoka lazima alipe fidia za pale za Mondi. Mondi kawekeza, Mondi kwa wale watoto kawekeza. Wewe unaona Zuchu kamtia karibuni milioni ngapi sijui. Mbona Zuchu sasa hivi anakimbia tu, Mbosso yule pale.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hiyo ndio kweli.
Hey, wewe kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele. Upo?